Achia hapo, wataenea hapo. Hapo atakuwa
Kuonesha kama tuka hali haiko mzuri, hatuifurahie. Mais habari njema ni ile ya kusema kama marahaba, kesho tunapata wafadhili watakuwa kufanya hii kazi.
Hapa ni sécurité ndo tunaomba. Unaona bana, ya vitu na watu. Huyu bwana ni Béninois. Kuko Batunisien wenyewe batakuwa wanatoka mbali kwa kuya kufanya hiki, watalala, watoka na lala Uvira. Quelqu'un hawezi kutumika kazi Uvira walale Usumbura. Seke batakuwa banalala hapa Uvira, gari zabo zitakuwa zinalala, ni bimanje benyewe vinakutema million. Unaona? Sasa yoyote mtu anaweza kia kutupa chupa ya petrole, chupa essence, c'est que la population doit savoir que maintenant, unaona, la route va être faite. Mimi ni Maître Omari, Omari Bukuku, niko conseiller juridique ku structure wanaita COFED. Ile structure ndio ina coordonner projet zote zenye ziko financé na Union Européenne.
Ndio bwana mwakili, unapatikana leo mjini Uvira, kuna nini na ujumbe gani ambao raia wanaweza wakachukua kama vile ujumbe kwa siku ya leo?
Bon, ni kusema sisi tunashukuru population ya Uvira, tunamshukuru maire, tunashukuru cadre watu wa hapa ku poste frontalier yetu DGM, wote wenyewe wanatupokea DGDA, tunafanya réunion ndani ya mabiro yao parce que hakuna namna ya kupita kule. Ndio shukrani ya kwanza. Tuna remercier population. Tulikuja ni kufanya tu sensibilisation, hakuna kitu kingine. Gouvernement ilipata financement Union Européenne, contrat inaisha kuwa signé, entreprise ayo iko hapa, mangin iko tu ni hapa ku rond-point Shanike ya Bujumbura, mais on ne pouvait pas venir comme ça sans sensibiliser d'abord la population, kuambia kama hii ni projet yenu. Vous comprenez? Kelele kelele zile zingine zingine ya kuweka. Hii ni projet ya barabara. Alors, à partir d'ici, sisi tunaleta entreprise, entreprise inatumika, lakini ni population ndio ya kwanza itaprotéger hii entreprise. Parce que wakasikia krekeche wanafunga birago byao wanaenda kwao. C'est pourquoi le maire ici, il est ici debout. Il a fait venir la société civile, il a fait venir le représentant de la police pour la sécurité, pour dire que kesho demain kwa nguvu ya Mungu 7h 8h tutakuwa hapa tuwapokea babwana magari zao, tunateremka kule na kazi inaanza.
Huenda raia jiswali, mradi huu unatokea mwaka wa 2013, leo tunakuwa tayari miaka 11 kisha. Je, hii ambayo unaongea hapa ni ahadi ama ni mambo ya uhakika?
Bon, écoutez, hii sio ahadi na kualika kesho asubuhi kwa nguvu ya Mungu tukutane hapa, parce que là on parle concret, les mêmes images yenye unaonesha leo na ya kesho asubuhi tutaona. Je vous dis, l'entreprise est là, le maire est là, le contrat est déjà signé, tout est prêt. Ce que nous nous demandons, c'est seulement la sécurité. Que l'aspect sécuritaire soit réglé. Demain matin, nous allons arriver ici. Et que hapa ni sécurité ndo tunaomba. Unaona bana, ya vitu na watu. Huyu bwana ni Béninois. Kuko Batunisien wenyewe batakuwa wanatoka mbali kwa kuya kufanya hiki, watalala, watoka na lala Uvira. Quelqu'un hawezi kutumika kazi Uvira walale Usumbura. Seke batakuwa banalala hapa Uvira, gari zabo zitakuwa zinalala, ni bimanje benyewe vinakutema million. Unaona? Sasa yoyote mtu anaweza kia kutupa chupa ya petrole, chupa essence, c'est que la population doit savoir que maintenant, unaona, la route va être faite. Dans quelques jours tuko tunafanya kwanza travaux ya urgence kwa kufungua barabara. Ile maji tunaona sie wote ni mambo ya Mungu, on peut pas faire, mais l'entreprise est prête dès demain kufanya les travaux d'urgence. Siku 10, 2 semaines au plus tard, watu wataanza kucirculer polepole huku pembeni. Déjà les avancements itaonesha kama on fait une déviation, batu wanaanza kucirculer na tunabakia kufanya zile 7 km.
Jina langu ni Kifara Kapenda Kiki. Niko maire adjoint, en même temps maire à l'intérim ya ville ya Uvira.
Tunakuona kwenye boda ya Kavimvira, kulikuwa kama
Bon, tulikuja hapa kuboda puisque raisi ameweza kutia kabisa insistance à ce que hii barabara ijengwe. Sasa leo tumekuja kupokea délégation kutoka Kinshasa na wenye watafanya kazi ya hii barabara. Tumekuja kuwapokea hapa ku frontière na ika habari nzuri ni kama wanakuja effectivement kuanza barabara, na habari mbaya wanakutana na maandamano ya société civile na sasa Kama tulikuwa tunajua kama société civile tafanya maandamano, tumekaa sisi wote kumeza juu ya Uvira yetu kuangalia gisi gani tunaweza tunatoka kupata mapatano. Wenzetu wanatuhakikisha kama kesho tayari wanaingia ili wakuje kuanza kazi, na kazi ya kwanza wataanzia ni kazi ya hii tronçon ya hii barabara yenye maji shagabula, njo batanzie eko, batafanya ingine njia itakuwa pembeni, mais mradi wao ni mradi wa barabara kutoka frontière mpaka ku rond-point Kavimvira. Donc barabara nzuri sasa gisi barabara iko ngambo kule kwa baba zetu ya Burundi.
Toka hii hali ianze kuwa hivi, tumekuona leo umetembea kwenye haya maji, umejisikia yaani mara yako wangapi unatembea kwenye haya maji?
Bon, njo mara kwanza ilikuwa kila siku tunapita ndani ya gari mais, ila sisi tuko viongozi tunatumikia raia, kama hatuko juu ya raia hapana. Kama raia iko nahangaika anaingia ndani ya mai, hatufurahie na hii hali, mais tunaonyesha mfano kama na sie tuko raia. Niko leo maire, kesho peut-être sitakuwa maire, nitakuwa raia, ndaendelea na mimi kufanya hii tronçon. Donc kama yeye wanasumbuka na mie nagawanya usumbufu wao na ebo kuonesha kama antuka hali haiko mzuri, hatuifurahie. Mais habari njema ni ile ya kusema kama marahaba, kesho tunapata wafadhili watakuwa kufanya hii kazi.
Tronçon ya hapa Kavimvira haikukuwa opérationnel kuanzia asubuhi, raia wanahangaika.
Aya.
Una ujumbe gani kama meya wa jiji?
No, mimi niko nasema kila wakati société civile haiko mimi niliunga, ni mkataba wa donc c'est-à-dire ni constitution inawapatia ile pouvoir. Kazi yao ni kutia pression na kuangalia kenye kiendeki, na wao wanalalamika, njo kazi yao. Donc hatuwezi tukawakataza hata siku moja. Mais pako vitendo mbalimbali tuko nakataza société civile, sa vile gisi ya kuweza kufunga barabara, ya kukataza watu wasicircule, ile haiko njo manifestation. Mais tunajua, tunafahamu sisi wote tunaona hali yenye kuweko sa moya ni visirani ya raia kupitia société civile, tuna comprendre hatutafanya maandamano, tuko na force ya kuweza kuletea jeshi wana wanani, mais tunaitika tant que raia kama quelque part il faut wafanye kazi yao juu viongozi kila aina wa kila échelle wayue, kila mtu akamate responsabilité yake, sa vile gisi président de la République akamata responsabilité yake ya tayari anatumia kikundi. Kesho tutakuwa déjà hapa tena ku frontière kupokea hii compagnie itakuwa kufanya hii kazi na kuweza kuwashindikiza. Tukawa tunapiga tena shukrani kwa rais wa nchi. Asante sana.